Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na MARIOO, DIAMOND Platnumz na MIMIMARS bana. Wawili hawa bana, MARIOO na MIMIMARS bana, huwa tunaangalia matukio mengi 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 ya kudhihirisha ya kwamba hawa wawili ni wapenzi, lakini wao wawili hawajawahi kuja kudhibitisha na kusema kwa kuwa ni wapenzi. Lakini kuna matukio mengi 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 ambayo tutakuwa kusogezea moja baada ya jingine. MIMIMARS huwa anaonekana sana kumjali MARIOO. Ikumbukwe hata kwenye hizi tuzo MARIOO alivyochukua tuzo bana, mtu wa kwanza kabisa kumtakia baraka alikuwa ni MIMIMARS, na aliandika barua na alinunua maua akampelekea kama zawadi, na ameonekana kwenye matukio mengi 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 mengi. Yani MIMIMARS ameonekana kumjali sana MARIOO, lakini isitoshe na kuna kipindi alivyochukua tuzo walielekea Dubai wawili hawa bana, kwenda kupungwa upepo wa Dubai bana, wametoka huko. Isitoshe kuna kipindi tena MARIOO na MIMIMARS wameonekana wakiwa kwenye kitanda, MARIOO akiwa amevaa kapensi fulani na wakiwa na MIMIMARS, unaona bana. Lakini isitoshe MARIOO ukija ukamuuliza MIMIMARS, ukija ukawauliza wawili hawa huwa wanasema ni kaka na dada, ni hawajaja kudhihirisha ya kwamba wawili hawa bana wako kwenye penzi, ni wapenzi, hawajawahi kudhihirisha. Lakini viashiria vingi vinadhihirisha kwamba ni uhakika kuwa wawili hawa wako kwenye penzi, kwa sababu MIMIMARS amekuwa akionekana sana kwenye matukio ya MARIOO na MARIOO amekuwa akionekana sana kwenye matukio ya MIMIMARS. Isitoshe kuna kipindi fulani hivi DIAMOND Platnumz bana, MIMIMARS alionekana akiimba wimbo wake na akaposti, akauposti wimbo huo, lakini DIAMOND Platnumz alichukua wimbo huo na kuweka kwenye Instagram yake na kusema ya kwamba sijui huwa ninakwama wapi, sijui huwa ninakwama wapi, make mtoto huyu huwa ninamuelewa sana, yani anamuelewa sana, unaona, hajui anakuwa anakwama wapi. Anaandika caption hiyo, na siku tatu baadaye bana walikuja wakaonekana wawili hao bana, MIMIMARS ameenda kwa DIAMOND na walionekana akiogelea bana kwenye swimming pool ya DIAMOND Platnumz, wawili hao bana wakiogelea wakikata maji bana, unaona bana. Lakini bana MARIOO kitendo hicho bana kilionekana kama kumuumiza, akaja akatoa wimbo, unaona, akaonyesha kitanzi mpaka watu wakaanza kumfuata, usifanye hivyo bana, unaona, mpaka mzazi mwenzake na DIAMOND, unaona, kutoka nchini Kenya 254 bana alikuja na kumfuata akamwambia usifanye hivyo bana, unaona, lakini bana hakusema. Lakini jana bana amezungumza na mashabiki zake bana. Mashabiki zake walimuuliza ni kitu gani uliwahi kufanyiwa huwezi kusahau? Ni tukio gani lililowahi kukuumiza? Tukio gani lililowahi kukuumiza katika maisha yako? Unaona bana, tukio moja tu ambalo liliwahi kukuumiza katika na huwezi ukalisahau bana. Lakini bana MARIOO alikuja na kuzungumza ya kwamba yapo mengi nilivyoona ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool ya Blow, ilinigusa nayo ile bana, ile ilinigusa sana, afu akaweka emoji kama machozi yanamlengalenga vile, alafu akacheka. Ni moja ya matukio ambayo MARIOO bana yalimgusa sana. MARIOO bana amesema lile tukio la MIMIMARS kwenda kuogelea kwenye swimming pool ya DIAMOND Platnumz ilimuuma sana. Kitu ambacho kilimuuma sana ni ile clip bana. Amekiri ya kwamba ile clip bana ilimuuma sana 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 sana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kushusha komenti zao na kuzungumza ya kwao. Hebu tuende tukapitie moja baada ya mwingine. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba yeye si amesema baba mwenye nyumba kodi hapigi kelele. Ulizungumza bana kodi, baba mwenye nyumba hapigi kelele. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba Kapewa kolabo, anaumia nini sasa? Umepewa kolabo, unaumia nini sasa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, pole bro, lakini ulikuwa unajificha ficha sana. Hukuweka wazi mpaka mjomba Mulesh akapita naye chap. Pole bro. Lakini huyu hapa alikuja sasa, unahangaika nini? Kolabo umepewa, unataka nini tena? Baada ya hapo alichukua hatua gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba baada ya hapo ulichukua hatua gani bana? Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba sasa Omari aliumia nini? Omari ambaye ni MARIOO. Omari bana, uliumia nini wakati Blaza alipiga kimoja tu? Sasa hapo Omari uliumia nini bana wakati Blaza alipiga kimoja? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kaisha sema rafiki anaumia nini? Kasha sema ni rafiki, unaumia nini? Sasa ungekuwa Panado tu, ungekunywa Panado tu, angepataje kolabo sasa na Bwana Simba? Ungekunywa Panado ungepataje kolabo na Bwana Simba? Sasa si ulikuwa unaficha ficha, lakini huyu hapa alikuja akasema sasa si ulikuwa unaficha ficha kwamba sio demu wako, wakamfanyia chap, wakamnyadua chap. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukiona manyoya ujue kashaliwa na wajanja. Ukiona manyoya ujue kashaliwa na wajanja. Kuna ubaya gani kuogelea jamani? Kuna ubaya gani kuogelea? Chibu anavyopenda peace kashalamba humo. Chibu anavyopenda peace bana, kashalamba humo. Unaona, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, hiyo tu moja tu imekufanya ufungue milango ya baraka mingi sana. Unaona kama sasa hivi umepata collab na DIAMOND Platnumz, ni moja ya baraka za MIMIMARS kwenda kuogelea kwenye ile swimming pool. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Au ndo kafanyiwa connection kapata na collab? MIMIMARS au ndo kafanya connection, umepata na collab bana. Ni kweli bana, umefanyiwa connection hiyo bana, umepata na collab na MIMIMARS bana. Lakini huyu hapa ameanza kuzisahau zile nyimbo zake za kuachwa. Umeanza kuzisahau zile nyimbo zako bana za kuachwa. Wengi wamezungumza ya kwao, unaona bana, kila mmoja amezungumza la kwake, huyu kazungumza lili, yule kazungumza lile. Na wewe mpenzi msikilizaji, hebu naomba uweke comment yako na sisi tutapita nayo. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.